Karibuni wanafunzi wapya wale ambao ni wa mwaka wa kwanza ambao ndio leo rasmi chuo kinafunguliwa. Japokuwa kuna mtu nilikuwa nazungumza naye jana usiku, namwambia leo tutakuwa na sherehe zetu za kufungua chuo. Akanambia mbona mapema, hamsubiri wengine wafike, angalau vyuo vingine kwa utaratibu wanafanya sherehe za kuwakaribisha first year mwezi mmoja ama miwili baadaye. Mimi nikamwambia sidhani kama ni sawasawa kuendekeza uzembe ama kuendelea kulea watu wasiofuata utaratibu. Kama ulikaa miezi mitatu nyumbani, umekwenda field ama kwingineko, na chuo ukaambiwa kitafunguliwa tarehe fulani, halafu unaamua kuja mwezi mmoja baadaye, kwa sababu ni chuo, hayo ni maisha yako. Lakini sisi tunasema tutaendelea kulea wanafunzi ama wanachuo kwa misingi inavyostahili. Kwa hiyo siku ukiambiwa chuo kitafunguliwa tarehe fulani, lazima uwepo siku hiyo. Usipokuja hakuna atakayekuchapa fimbo, hayo ni maisha yako. Lakini sisi masomo yataanza siku hiyo hiyo, na mmeona leo tunaanza masomo, hata kama yataanza kwa hotuba na mazungumzo na vikao kama hivi, lakini ndio tumeanza tayari, kwa sababu kusoma hakujalishi kukaa darasani na kushika chaki na ubao na vitu kama hivyo. Kusoma ndio mambo kama yote haya, na hasa elimu zetu za vyuo. Naibu mkurugenzi, wajumbe wa bodi, tunawashukuru, mkuu wa chuo na staff wengine. Tunashukuru kwa malezi yenu kwa wanafunzi waliokaa na sisi kwa mwaka mzima waliomalizika. Tuna fahari kuona kwamba wanachuo ambao tumekuwa nao kwa mwaka mmoja, na sio mwaka mmoja tu, lakini mwaka wa mwanzo kabisa wa chuo chenyewe, tumeanza kwa mafanikio. Mafanikio haya tumeyaona kupitia baadhi yenu ambao mlikwenda kwenye field attachment kwenye taasisi mbalimbali. Kuna ambao wamefanya kwenye radio, television, online radio, online TV na hata ofisi nyingine za kawaida ambako wengine wamekwenda kufanya field za HR na mambo mengine kama hayo. Na kote huko tumepata feedback nzuri ya mambo yalivyokwenda. Lakini yamekwenda wapi? Ni hapa chuoni. Wanachuo ambao kwa bahati mimi nitoe ushuhuda wale niliowaona pale Azam TV na wengine waliokuja UBA TV, kwa sababu chuo hiki pia kina miliki television yake ya online na radio, ziko based in Dar es Salaam. Kwa hiyo tulipokea wanachuo 17 ambao walianzia mwezi Agosti pale UBA TV na wengine mwezi Septemba wakaanzia Azam TV. Waliokwenda Azam TV wapo waliokuwa Azam TV kwa maana ya kufanya kazi kwenye TV production, na wengine walikuwa wanafanya kwenye radio UFM, ambazo zote zipo hapo hapo. Kwa hiyo tulichokishuhudia, tungependa kuona kama kuna yeyote aliyetoka Dar es Salaam yuko hapa azungumze yeye. Kuna yeyote ambaye amesharudi?
Kwa mimi niliweza kufanya field yangu katika media ya UBA TV. Niweze kusema kwamba experience ambayo nimepata katika media ile, japokuwa ni mpya, nimepata experience kubwa kutokana na vitu ambavyo nilikuwa nishajifunza hapa chuo, nikaenda pia kuonyeshwa, lakini pia kujifunza zaidi kwa vitendo. Waliweza kunifundisha vizuri, waliweza kunionyesha mambo mengi na mengine ambayo nimeyafahamu kipindi ambacho niko huko. Nimefanya field ndani ya miezi 2.
Wale watakaokuja waliofanya UFM watakuwa mashahidi wazuri. Tulikuwa tunawapeleka mchaka mchaka. Kuna kijana mmoja sikumbuki jina lake, lakini pale ndani walimbatiza jina, wanamuita Kibirizi. Sasa akija yule atakuja kuwasimulia mengine hapa. Mwingine akaitwa Buzebazeba.
Anaitwa yule namkumbuka, anaitwa Abubakar nafikiri. Yule mwingine anaitwa Frank, mdogo mdogo hivi, na wengine mabinti na wengine wengine. Sasa nilichotaka kusema ni kwamba hizi shukrani nazitoa kwa wasimamizi wenu, walimu na staff wengine, kwa sababu wamewanufaisha. Kule mlikokwenda mmepata mwanga mkubwa zaidi wa kuonyesha mambo yalivyo. Kuna ambao walifanya hapa Kigoma, kuna wengine walikwenda Mwanza, wengine ambao walikwenda Tabora, sijui na wapi, Mpanda huku. Walitawanyika sehemu kubwa ya nchi na wamefanikiwa sana. Nachotaka kukielezea hapa ni kwamba wale wageni ambao mmekuja kujiunga na chuo chetu hamjapotea njia na karibuni sana. Hapa utanufaika kwa sababu hatuoni kama ni sawa ufike tu na kukaa darasani wewe na chaki ya mwalimu kila siku hapo. Wewe utaingia studio, utapewa microphone, kamera, kila mmoja atafanya kazi yake. Pale Azam TV tunapozungumza leo, kuna wanafunzi wengine wenzenu wamebaki, kuna kazi zinaendelea, wamewaomba waendelee kuwasaidia saidia, japokuwa muda wa kufanya field umemalizika. Ni kwa sababu wameonekana kuwa wanafanya kazi nzuri zaidi kuliko wanachuo wengine ambao wako field pale. Natumai kwamba kuna wale waliofanya field katika redio za hapa Kigoma, nao wanaweza wakatupa ushuhuda wao kwamba walichukuliwa namna gani. Lakini kitendo cha kuonekana kupewa kipaumbele ni kwa sababu hapo ulipata fursa ya kutosha ya kufanya masomo yako kwa vitendo. Kwa hiyo ulipofika kule hakuna kitu kipi ambacho kilikushangaza. Pale UFM Radio waliofanya Azam FM ama ndio UFM Radio yenyewe, ile radio inarusha matangazo yake pia kupitia YouTube channel. Ile mashine ya kurushia matangazo haina tofauti yoyote na hii tulionayo sisi hapa. Alafu ile ni ya mfanyabiashara mkubwa nchini Bakhresa, inafanana na ya kwetu kwa kila kitu. Kwa wale wanafunzi waliotoka hapa wamefika pale, wanaambiwa njoo tuwafundishe namna ya kurusha matangazo kwenye YouTube channel kupitia ile inaitwaje ile Ton? Avimatrix. Mimi sijui hayo mambo, mimi ni mtangazaji tu. Kwa hiyo walijikuta wanafanya katika hali ambayo wale watu wanashangaa, kwani nyinyi mmejifunzia? Kwamba sisi tunayo hii chuoni kwetu. Wanashangaa wale wafanyakazi wa Azam. Waliokuwa wanatumia kamera ni hivyo hivyo. Mwezi wa 9 mzima ule mimi nilikuwa nasoma news pale Azam TV. Kwa taarifa yenu tu, wakija watawaambia waliokuwa wanarusha ile news, kwa maana wale camera operators pale studio ni wale vijana wa UBA wakiwa na Shabani, na wakumbuka wawili, Shabani na Yusuf. Hao ndio walikuwa wanarusha news ya Azam TV, kitu sensitive sana. Kwa hiyo hizi ni salamu kwa wale ambao wamejiunga na chuo chetu hivi leo. Karibuni sana. Mimi sitaki kusema maneno mengi, mengi mtayakuta hapa chuoni. Kwa niaba ya wafanyakazi ambao wamefanya kazi kubwa sana ngumu kukibeba chuo hiki kipya, tunakuwa pamoja. Wale ambao walianza kuwa walimu wanafundisha huko walikokuwa, tunashukuru kwa uzoefu wao, lakini kuna wengine ndio tumeanza nao. Kwa hiyo utaona kiasi gani mimi nawaona ni watu wa maajabu kufanya kazi hii na kuzalisha wanachuo wa kiwango ambacho tunao sasa hivi. Tuna taarifa kwamba kuna wengine wameambia endelea kidogo na field yako hapa, alafu utarudi tu chuoni. Sisi nimemwambia mkuu wa chuo, usimzuie mtu ambaye amepata opportunity kwenye radio au TV fulani. Muhimu asiache masomo yake. Wewe soma, tengeneza ratiba yako vizuri, alafu hicho kibarua unaendelea nacho sawa sawa, lakini usije ukajikuta unafeli kwa sababu ukiweka akili zako zote kwenye hicho kibarua huko ukasahau unakusoma, utateleza. Wanasema mshika mbili moja anaponyoka. Japokuwa kwenye kusoma na kufanya kazi vyote vinawezekana. Kwa hivyo sisi tunawatakia kila laheri nyie ambao mnaanza masomo leo, wale mliorudi, Tunawashukuru sana kwa kurudi mapema na kuitikia wito. Wale ambao bado wanamalizia malizia huko, basi mwashtue na wao waambie bwana, huku ni mwendo mdundo, wanasema watoto wa mjini. Sisi tunaendelea na wala utaratibu huo hatutourudisha nyuma wa kusema chuo kitafunguliwa tarehe 7 alafu mwingine anasema mimi nitakwenda mwezi ujao. Wewe utakuta wenzio wameendelea mbele. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, niwape habari njema kwamba tumeboresha baadhi ya vitu vyetu katika utendaji hapa chuoni. Tutaongeza vifaa vya kazi sababu ndio silaha yetu. Kufikia Jumatano ijayo tutakuwa tumeleta vifaa vingine hapa, mtaviona.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.